Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Oh my God.
Ebu kuwa mtulivu mahakamani hapa. Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kusumbua mtaa na kubaka watu, hasa wadada, na kuwalazimisha kufanya nao mapenzi.
Jamani, kufanya mapenzi ni kosa?
Ndio walazimishe. Wakili, endeleza kesi.
Mheshimiwa, hii ni kesi ndefu sana. Kwa hiyo nitaanza maswali na mshtakiwa, alafu ndo nitapandisha nao mshtaki kwa sababu wapo wengi sana. Yombo Manumbu, mnamo tarehe 9 Januari jioni ulifanya tukio gani?
Hotel nilifanya tukio gani? Alafu mimi nitakwambia ni kweli au si kweli.
Ebu jibu unachoulizwa. Hapa ni mahakamani. Tarehe 9 Januari jioni ulikuwa wapi?
Unajua nani? Ndugu wakili, hebu mumlete huyo aliyenishtaki niliyekuwa naye siku hiyo jioni ili nimuoje mwenyewe. Naona hapa tutazungurushana wakati ni kitu kidogo tu unapitia huku mara matarehe wakati ni kitendo cha kuniuliza Yombo, Swaumu juzi ulimfanya nini? Na mimi najibu haraka haraka. Sinamjua vizuri. Jamani, kwani ndo mpaka mwanzo na matarehe kama tupo kwenye siku zetu bwana?
Ebu we kuwa na heshima, mdomo mdomo mahakamani haufai.
Sasa kama mdomo mdomo mahakamani haufai, niongelee nini? Magoti au? Wewe naye hakimu jana umekesha baeti. Hebu lamba limao toi ya ngova. Yaani huyu mwenye ndevu kama siafu wamejazana ndio kidogo anaongea vya maana. Wewe bora usiongee maana kila ukiongea unatoa boko tu. Hebu nyamaza bwana.
Yaani wewe sio kusamehewa kabisa.
Mbona una hasira? Wewe ndio leo kubaka.
Mheshimiwa, hebu niachie mimi maana muda wazidi kwenda tu. Wewe Yombo, jibu unachoulizwa, la sivyo utafungwa bila kujua kosa.
Nafungwa na timu gani? Haya, nakusikiliza.
Swaumu unamfahamu vipi?
Ndo nimemkaba juzi.
Kwa nini umkabe?
Nimejisikia tu afu mdomo wake ulimponza.
Unaweza ukaiambia mahakama ilikuwaje mpaka ukafanya tukio hilo?
Unajua siku hiyo sikuwa tena na mzuko wa kubaka. Nilikuwa tu nimetulia zangu. Sikuwa tena mzuko wa kubaka, ila huyo nguruwe poli anadharau sana. Tumekutana vichochoroni, nikamwambia wewe Saumu, kuja hapa. Akanijibu eti wanihitaji hivyo. Nikamwambia nimekuita usiniulize maswali. Ungetaka kuuliza maswali ungeniuliza kabla sijakuita. Akanijibu kafia mbele huko. Kwanza mtu mzima ovyo. Ndio maana jogoo hapandi mtungi. Kwa hilo tu sikuwahi kuweza. Nikampelekea jogoo akampanda, akaja kushtaki. Sasa mimi na makosa gani?
We hutanipa maelezo ya kutosha. Swaumu Zakaria, panda kizimbani.
Ebu na wewe naye tembea vizuri tangu juzi wajifanya na maumivu. Unataka tu nifungwe nionekane na makosa. Wakati umekubuki kingono kujiendekeza tu.
Wewe nimeshakwambia huo mdomo wako utahukumiwa kunyongwa.
Yaani kesi ya kubaka hukumu yake ni kunyongwa. Si umeona wewe hakimu, nishakwambia umelewa hutaki. Bora usiongee. Agizo limao utoe ngova. Yaani kila ukiongea watu boko.
Mheshimiwa, huu nitamalizana naye mwenyewe. Haya, Swaumu, unamfahamu vipi mtuhumiwa?
Mimi hata simjui, namuonaga tu mtaani.
Unaweza kuiambia mahakama siku ya tukio ilikuwaje?
Ndiyo, nakumbuka hiyo siku nilikuwa naenda dukani, ni karibu na genge. Kwenye genge pembeni pale kuna kona ina jumba bovu. Alikuwa amesimama huyo mzee. Akaniita, wewe binti, njoo nikwambie nilichooteshwa. Nikamwambia wewe vipi? Akanijibu vipindi vya pwani vinabana. Akaniambia hebu njoo bwana. Nikamwambia nawai. Akanisogelea mwenyewe. Akaniambia hivi, japokuwa mbaya lakini nimekupenda hivyo hivyo. Nikamwambia wewe mzee vipi? Mimi sio makamu yako, mimi ni kama mwanao. Akanijibu kwani mwanangu hana kizazi? Nikamwambia wewe mzee mimi sikutaki bwana. Akaniambia mbona kwa mbali ulikuwa unaonekana wewe sio mbishi. Nikamwambia bwana mimi sitaki bwana. Ndo akanibaka.
Kwa hiyo kauli ya jogoo hapandi mtungi ya kuitoa wewe.
Aka mimi hata sikumwambia.
Aise, alafu nimekumbuka. Aliyeniambia jogoo hapandi mtungi ni yule kimbaombao pale, yule mweupe yule mwenye weupe kaa chini ya unyayo. Huyu hapa tulishinda kuelewana, ndio maana nikachukua mwenyewe kwa nguvu.
Wewe mbona hujielewi? Saumu, shuka. Asante sana. Aneti, panda kizimbani.
Ehe, Huyo sasa ndo ainaambia sipandi mtungi na uwe mbamba kama mwiko wa kupigia kasia. Ndo maana kalinyimwa nyama.
Babu wewe unikome.
Huo mdomo wako ndo ulikuponza.
Ebu acheni malumbano. We Aneti, unaweza kuiambia mahakama Yombo alikufanya nini?
Yaani wakili, huyu mtu ni mnyama sana, hafai hata kuwa baba wa mtu wala kuwa mme wa mtu. Ilikuwa ni Jumapili, nafanya mazoezi, nilikuwa natoka jogging.
Ebu wewe nenda kwenye mada. Jogging ni kitu cha kusema humu. Huna nyama, una jogging unakimbia kufanya nini? Kuongeza mifupa nguvu au?
Ebu niache nimalizie. Wakili, hiyo siku nilikuwa natoka jogging. Huyu bwana nilikutana naye dukani. Na alikuwa nilikuwa nanunua maji. Akaniambia we binti kimbao mbao, sijui we binti mbao, hujambo? Nikamwambia nani mbao? Akaniambia kwani unaona hapa dukani mbao mbao ni nani tofauti na wewe? Nikamwambia we mzee jiheshimu. Akaniambia hivyo kweli una kizazi na hiyo mifupa kizazi kinakaa wapi? Akaniambia hata hivyo nimekupenda hivyo hivyo tu, nipe namba yako ili usiku tufanye jogging kwenye meseji. Nikamwambia sitoi namba, na umejuaje kama sina kizazi? We mbona huna mtoto au ndo jogoo hapandi mtungi? Yaani wakili alinitolea matusi mpaka akaniambia nina macho makubwa kama shetani sijui akiwa anavuta shisha. Yaani tulirushiana maneno makali, nikaondoka. Kumbe alinifuata nyuma, nilipofika gizani akanivamia.
Mheshimiwa Hakimu, nadhani umeona maelezo yote ya pande mbili. Inaonyesha mtuhumiwa hana cha kujitetea. Tunasubiri hukumu yako.
Yaani inavyoonyesha leo hakimu kalewa, kama sijahukumiwa kwenda kulala na simba, sijui tu.
Yombo Manumbu, kutokana na maelezo yaliyotoka pande zote mbili, leo unatolewa hukumu. Kutokana na sheria ya kosa ulilofanya, Yombo unahukumiwa kifungo cha miaka 40 jela bila rufaa wala bila dhamana.
Jamani, miaka 40, mimi si nilisema hakimu umelewa. Miaka 40, hapa nina miaka 43. Kwa hiyo nitoke jela na miaka 83, nitakuwa nimechina. Hata hivyo mimi ni mwanamke, mkanifunge kwenye selo za wanawake.
Court!
Nya, na leo mbaya tu.
Umeongezewa miaka 5.
Kwa wewe kuweza.
Oh my God.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.